Chapter 20. Nikiwekewa kwa ukuta nitashukuru sana. Amen. Biblia inasema hivi: basi Ben-Hadadi mfalme wa Arami akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwa wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari. Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, ni zangu mimi na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Tuendelee. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi. Lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu ili wachunguze nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Weka mstari huu mwingine. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Tufikishe hapo, usisikie wala usikubali. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya neno hili ambalo tumelisoma. Bwana, ninaomba kupitia kwa neno hili utunenee na utubariki, utunenee na ututembelee katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu Bwana umetuahidia ushindi, umetuahidia kutuinua na hata kutulinda katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Ninaponena mie mtumishi wako, nitumie kama chombo, nibariki mfalme katika jina la Yesu. Bwana, tumia kinywa changu nikanene mausia yako, nikanene neno lako in the name of Jesus. Nakaribisha Roho wako ndani ya nyumba hii. Roho wa Bwana akashuke, Roho wa Bwana akatutawale, Roho wa Bwana akatuongoze. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Mnakumbuka vile tulikubaliana? Mnajua tuko Facebook Live, na tungependa kuwakaribisha wapendwa marafiki zetu walio nyumbani, popote wanapotutazama, wanapofuatilia neno hili, tunawakaribisha sana katika ibada hii na wakati huu ambao tunaenda kusikiza neno. Amen. So nataka leo kuzungumza juu ya there is no limitation with our God. There is no limitation with our God. Biblia inasema ya kwamba siku moja Mungu akataka kufanya kazi kupitia kwa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahab. Ahab tunamjua, maana tumesoma mahali kwingi kumhusu katika Biblia. Na neno la Bwana lasema ya kwamba Mungu akataka kumtumia. Na kama Mungu atatutumia wapendwa, ni lazima tumtii, na ni lazima tumuombe ushauri, na ni lazima tunyenyekee kwake. Praise the name of the Lord. Na ni lazima pia tuweze kuamini kile ambacho Amesema kwenye neno lake. Biblia inasema ya kwamba kukawa na mfalme huyu ambaye anaitwa Ben-Hadad. Ben-Hadad alikuwa ni mfalme wa Aram. Inasema nini? Aramu. Biblia inasema huyu mfalme akakusanya wafalme wengine 32 na majeshi yao na farasi zao. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na hata magari ya farasi. Na leo tumededicate ibada ya leo kumshukuru Bwana kwa sababu Mungu ametutazama miezi 6 ya mwaka wa 2021. Hallelujah. Amekuwa pamoja nasi kuanzia Januari. Amekuwa nasi mpaka leo na atazidi kuwa pamoja nasi. Hallelujah. Kwa hivyo leo tuna ibada ya shukurani mbele za Bwana. Mwaka unakuwa na vipindi viwili. Kuna miezi 12. Tumemaliza 6 tayari na tumebakisha mingine 6. Unaona katika wale ambao wanapenda kadanda sana, mpira wa miguu, football, kunakuwa na vipindi viwili. Muda mzima ni wa 90 minutes. Lakini 45 minutes wanacheza, alafu baadaye wanaenda half time, alafu wanarudi tena kipindi kingine na wanageuka. Wale ambao walikuwa left wanaenda right, na wale ambao walikuwa right wanaenda left. Bwana asifiwe. Na kama walikuwa wamelemewa kipindi cha kwanza, yani kipindi cha kwanza the 45 minutes, si kumaanisha kwamba wameshindwa. Sema amen. Hallelujah. Sijui kuanzia Januari mpaka leo maisha yako yamekuwa namna gani. Niko na ujumbe leo ya kwamba bado kuna kipindi kingine. Hallelujah. Kuna kipindi kingine. Na ya muhimu ni kwanza tumshukuru Bwana kwa sababu ya kipindi ambacho tumekwisha kukimaliza cha miezi 6. Kuna miezi mingine inayokuja. Mungu ambaye ametusaidia miezi hiyo ya kwanza 6 atatusaidia na miezi hii mingine 6 ambayo inakuja. Amen. Sasa hapa Ben-Hadad maandiko inasema akakusanya wafalme 32 na akalete jeshi lao, jeshi hizo zote pamoja. Nataka uone hiyo picha. Na pia maandiko inasema na farasi na magari ya farasi, ili waweze kuinukia Israeli. Neno la Bwana lasema ya kwamba Ben-Hadad alipoona vile alivyo na uwezo mwingi, akatumana akamwambia Ahabu. Nataka uweke mstari ambao unafuata. Akamwambia Ahabu maneno haya. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia ndivyo asemavyo Ben-Hadad. Proceed. Fedha yako na dhahabu yako ni zangu, ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Ben-Hadad alipojua ya kwamba amepata uwezo, alijua ya kwamba ana nguvu, akatumana kwa huyu mfalme wa Israeli, akamwambia that your silver and your gold belongs to me. Na akasema na wakezo na wanao walio wema, akasema ni wangu. Bwana asifiwe. Natangaza katika jina la Yesu, shetani hatatutisha. Pesa zetu ni zetu na sio zake. Asema amen. Natangaza leo kwa jina la Yesu, baraka zetu ni zetu na wala si za shetani. Shetani hatatutisha kwa jina la Yesu. Watoto wetu, sikia vile anavyosema, anasema wakezo, yani wanawake wenu walio warembo na watoto wenu walio wazuri. Anasema hivi, Ben-Hadad anasema ya kwamba hawa wote ni wangu. Natangaza kwa jina la Yesu, wake wetu ni wetu, watoto wetu ni wetu, na wala sio wa shetani.
Katika jina la Yesu. Na ninatangaza leo ya kwamba hata wale watoto wetu wamepotelea kwa ulevi, natangaza ni watoto wetu, shetani hana uwezo, atawatema, atawarudisha kwa jina la Yesu. Hey! Haleluya. Ben-Hadad anasema wakezo na wanao walio wema ni wangu. Tunadai sasa hivi waliopotea, tunawadai kwa jina la Yesu. Watoto wetu waliopotelea kwenye ulevi, waliopotelea kwenye anasa, waliopotelea duniani, waliopotezwa na shetani, natangaza kwa jina la Yesu, watoto wetu watarudi, watoto wetu watarudi kwa jina la Yesu. Hey! Patia Bwana makofi. Yaani huyu hana aibu. Anasema wakezo na wanao walio wema. Yaani anataka kuacha walio wabovu, achukue kile kizuri, achukue wanawake walio wazuri, achukue watoto walio wazuri. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa wamama waliopotea wanarudi nyumbani. Wamama ambao wamekuwa virukajia, ambao wameingia kwenye roho za uasherati, natangaza kwa jina la Yesu, hawa wamama ni wetu, hawa wamama ni wa Yesu. Roho ya usherati haina uwezo, roho ya ukahaba haina uwezo. Wamama wetu wanarudi nyumbani, wamama wanaokolewa na Yesu. Glory to Jesus. Sikia vile Ahabu anasema baada ya hii. Tuendelee. Anasema mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema Bwana. Ni kama ulivyosema Bwana wangu. Mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Ah, hii ni mbaya. Sema hii ni mbaya. Haturuhusu katika jina la Yesu. Huu ni uoga. Ahabu amejawa na uoga. Ahabu ni mfalme na anaita mfalme mwingine bwana wangu mfalme. Tumekataa roho ya uoga kwa jina la Yesu. Tumekataa kuogopeshwa na shetani. Tumekataa kwa jina la Yesu. Threats za shetani tumezikataa kwa jina la Yesu. Anasema ya kwamba ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, si kama hivyo, nimekataa. Amen. We are not going to allow the devil to steal that which belongs to us. Amen. Hatutakubaliana, hatutaruhusu kile ambacho Bwana ametupatia, kile ambacho Mungu ametupatia kama urithi na kama baraka, hatutakipeana. Hata shetani akitishia namna gani, tumekataa kuachilia baraka zetu. Ahabu anasema mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Shindwe hiyo roho kwa jina la Yesu. Mtu anajipeana kwa adui, anasema I belong to you na kila kitu na ufalme wangu na kila kitu. Yaani huyu ni mtu aina gani? Anasema wake wake, mke wake ni wa Ben-Hadad, watoto wake ni wa Ben-Hadad, yeye mwenyewe ni wa Ben-Hadad, utajiri wote ni wa Ben-Hadad, mali zote za Israeli ni za Ben-Hadad. Tumekataa, hatupeani kile ambacho Bwana ametupatia, hatukipeani, hatukiachilii kwa jina la Yesu. Hata tutishwe kiasi gani, tumekataa. Hata tutishwe kiasi gani, we will not surrender. I say today, we shall not surrender. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati mambo inakuwa mazito and you feel like surrendering. You feel like it should be like that. Bwana asifiwe. Yaani Ben-Hadad anaangalia, I mean Ahab anaangalia, huyu ni Ben-Hadad. With him 32 kings, akiongezwa na yeye wanakuwa 33. Majeshi yao ya wafalme 33. Anaangalia Anasema mafarasi ya wafalme 33. Anaangalia anasema magari ya farasi ya wafalme 33. Ahab anabaki bila chochote, anasema mimi ni wako mfalme, sisi ni mateka wako, sisi ni wako. Natangaza kwa jina la Yesu, usiogope. God has not given us the spirit of fear. Shetani anaweza tokea na mapepo yake yote maelfu, anaweza kuja nayo, lakini leo natangaza hata akija na mapepo yake maelfu na maelfu, upande wetu tunaye Mungu. Nasema hivi, upande wetu tunaye Mungu. If God be for us, who can be against us? If the Lord is on your side, who can be against you? If the Lord be in your family, who can be against you? Bwana Yesu asifiwe. Wakati amesema maneno haya, sasa Ben-Hadad akajua Ahabu amejawa na uoga. Akatuma watu. Akawaambia sasa, endeni mwambie Ahabu, ninatuma watu wakuje wapeleleze, waangalie kila kitu, waingie mpaka ikulu. Kile ambacho kitawapendeza wataniletea. Sasa hapa Ahabu ndio alifunguka macho, akajua hapa ni pabaya. Go to the next verse. Biblia inasema, the other one, the following verse, the next verse rather. Biblia inasema akawaita, nataka mahali aliwaita wazee. He brought the elders together. The elders of Israel. He brought them together. Akawaambia, ndio hii sasa. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi, akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka kwake zangu, kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Mpatie na Kiingereza hiyo. Bwana asifiwe. Alipowaita wazee akawaambia vile ambavyo alikuwa amekubaliana na Ben-Hadad, lakini sasa amezidi kutishia zaidi. Biblia inasema wazee wakamwambia, and all the elders and the people said to him, do not listen or consent. Do not listen or consent. Give me another verse. Do not listen to what Ben-Hadad is saying. Do not consent. Amen. Ya kwamba do not listen to him or agree to his demands. Natangaza leo kwa jina la Yesu. Do not listen to the devil. Do not listen and do not agree to his demands. Praise the name of the Lord. Walimshauri vizuri. Walimwambia do not listen to him or agree to his demands. Proceed. Proceed. So he replied to Ben-Hadad, Ben-Hadad's messengers, tell my lord the king, your servant will do all you demanded the first time, but this demand I cannot meet. They left and took the answer back to Ben-Hadad. Tuendelee. The next verse. Tuendelee tu because of time. Nataka mahali the prophet of God gave a word. Meanwhile, a prophet came to Ahab, king of Israel, and announced, this is what the Lord says. Do not see this vast army. I will give it into your hand today, and then you will know that I am the Lord.
Sema amen. Akasema usitishwe. Kwanza akamwambia, do you see? Praise the name of the Lord. Do you see this vast army? Je, unaona majeshi hawa wengi? Unawaona? Leo natangaza kwa jina la Yesu, kuna watu wanaona maadui, lakini usiogope hata kama unawaona. Amen. Bwana anajua wapo. Bwana anajua adui zako wako. Na anasema hivi, do you see this vast army? Unawaona hao maadui? Unawaona, unawajua. Bible inasema, I'll give it into your hand today. Nitawapeana mikononi mwako leo. Na Biblia inasema, and then you will know that I am the Lord. You will know that I am the Lord. Natangaza leo, Bwana anaenda kufanya kitu hadi uweze kujua ya kwamba Jehova ni Bwana. Sema amen. Sema amen mzuri. Bwana anataka kufanya jambo tunapoendelea kumaliza mwaka wa 2021 mpaka ukaweze kujua ya kwamba the Lord, hallelujah, to know that the Lord is the Lord. Hallelujah, ya kwamba Bwana ni Mungu. Praise the name of Jesus. Biblia inasema, give me the next verse. Biblia inasema hivi, Ahab akauliza, but who will do this? Asked Ahab. The prophet replied, this is what the Lord says. The junior officers under the provincial commanders will do it. And who start the battles? He asked the prophet. He asked. The prophet answered, you will. So Ahab summoned the 232 junior officers under the provincial commanders. Then he assembled the rest of the Israelites, 7,000 in all. Bwana asifiwe. Mungu alitaka, kama vile nilivyosema pale mwanzo, ya kwamba Mungu alitaka kumtumia Ahab ili aweze kuleta ushindi katika Israeli. Walikuwa wameinukiwa na wafalme wengi, adui walikuwa ni wengi waliokuwa wamewainukia, na walitaka kuwafanya kuwa mateka. Walitaka hao Waisraeli wawe slaves, lakini Mungu alikuwa upande wao. Mtumishi wa Bwana akamwambia, tazama, unawaona hawa majeshi wengi hivi, nitawapeana mikononi mwako, na wewe utajua ya kwamba mimi ndiye Bwana. Praise the name of the Lord. Ahabu anauliza, sasa hii vita nani atapigana? Tutapigana namna gani? Anauliza vizuri mfalme wa Israeli, nani ataanza vita hivi? Yaani kwa sababu anauoga. Who will start? The prophet anasema ya kwamba junior officers under the provincial commanders, akamwambia vita hivi hata zitapiganwa na wale wanajeshi wakubwa, only junior officers. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Natangaza leo, there is no limitation with our God. Mungu anaweza kutumia yule mdogo sana, yule ambaye ni mdhaifu, ili amwaibishe shetani na kazi zake zote. Akasema junior officers ndio watapigana vita hivi. Praise the name of the Lord. Na hao ndio watakaoanza vita hivi. Najaribu kukimbia because of time. Give me verse, the next verse. Tumalize hizo ambazo tumesoma. The next one. Bible inasema they set out at noon while Ben-Hadad and the 32 kings allied with him were in their tents getting drunk. The junior officers under the provincial commanders went out first. Now Ben-Hadad had dispatched scouts who reported men are advancing from Samaria.
He said, if they have come out for peace, take them alive. If they have come out for war, take them alive. The junior officers under the provincial commanders marched out of the city with the army behind them. Nataka tuendelee mbele. The king of Israel advanced and overpowered the horses and chariots and afflicted heavy losses on the Arameans. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Neno la Bwana likatimia kama vile nabii alivyosema, kama vile na mtu mtumishi wa Bwana alivyomwambia Ahabu, akamwambia wanajeshi hawa ambao unaona wakiwa wengi, leo hawa nitawaweka mikononi mwako, nawe utajua ya kwamba mimi ni Mungu. Praise the name of the Lord. Nataka tuendelee. There is afterward the prophet came to the king of Israel and he said, strengthen your position and see what must be done, because next spring the king of Aram will attack you again. Bwana asifiwe. Sikia hii ninapomaliza, ya kwamba baada ya kuwashinda, baada ya Ahabu na majeshi wake kushinda Ben-Hadad, Biblia inasema neno likatoka kwa Bwana na Mungu akasema ya kwamba jiandae tena. Afterwards, the prophet came to the king of Israel and said, strengthen your position. Yani jitie nguvu, jiandae, kwa sababu mfalme Ben-Hadad atakushambulia tena. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kutangaza hivi wapendwa, ya kwamba strengthen your position because the devil will always fight back. Bwana asifiwe. Usilale usingizi, usikose maombi mpendwa. The devil will strike again. Umebarikiwa, Bwana amekupatia ushindi. But let me remind you that the enemy will strike again. The devil is preparing to fight back. So mfalme anaambiwa jipange, ujiandae, because the devil, unapomshinda shetani usifikiri hapo ndio mwisho. Unapobarikiwa usifikiri ya kwamba huo ndio mwisho. Lazima ujue ya kwamba tuko kwenye vita. Sema amen. Tuko kwenye vita wapendwa. Ulishinda vita vya kwanza, jiandae, shetani anapanga vita vingine. Are we together? Na kwa hivyo lazima uwe mtu ambaye ni mwombaji na mtu wa kutafuta uso wa Bwana ili Mungu akaweze kukusaidia. Niko na ujumbe leo. Unapomwona shetani adui akikushambulia tena na ulikuwa umemshinda, usikate tamaa, usiogope, jua ya kwamba Mungu amekusudia kukupatia ushindi tena. Hiyo hamukusikia. Nasema kama ulimshinda shetani mara ya kwanza na ameanza kuinuka mara ya pili, Mungu hajajiandaa kukuaibisha. Kile Bwana anataka kupatia ushindi zaidi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiogope, usiseme tena this time sijui kama nitatoboa. Usianze kusema mara ya kwanza ni kama nilishinda kimungu Mungu. Mungu hajabadilika. He is the same yesterday, today and forever. Amen. He doesn't change. We must continue to trust upon him because he changes not. Kile mfalme anaambiwa strengthen your position and see what must be done. Anaambiwa strengthen your position and see what must be done.
Pendwa, lazima tujue tuko vitani. Prepare yourself.